Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Familia ya Zoro ilivyokuwa inaishi na watu vizuri na imejipambazua vizuri. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Kuna muda mwingine ukubwa sana usikufanye ukaamini kwamba kuna vitu vingine. No, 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 no. Tuzikane, tupendane, maana safari ya kifo ni ya wote pamoja.
Kabisa wote. Hujui kesho yako utaanguka saa ngapi.
Hatujui kesho, si ndio?
Hilo ndio kubwa.
Basi inshallah.
Mara nyingi Steve, lakini ukitokea kwenye misiba kama hivi, kuna baadhi ya watu huwa wanachukulia negative, wanaanza kusema Steve mbona anajipendekeza sana kwenye misiba na nini.
Asanteni sana.
Hamna mtu anajipendekeza kwenye msiba. Msiba ni kuzika. Hey, mtu anayesema anajipendekeza kwenye kusiba huyo ni pua. Pua kabisa. Nothing. Yani huyo mtu, mimi tu nataka kusema, nasisitiza tena. Leo tumeonyesha umoja wa hali ya juu, haujawahi kutokea. Tuendelee kuonyesha umoja huu, sio kwa Maunda Zoro, kwa wote. Kama kuna msanii wa Singeli tubebane. Ndio maana ya sanaa. Sanaa kubebana. Tusizanie kwamba maugomvi yetu yale ya nyuma ama maugomvi yetu tuliyokuwa nayo tusibebane mpaka kwenye kuzikana. Kwa hiyo mimi nataka kuonyesha kwamba niwashukuru wasanii wote na wale ambao hawajaja, hebu wajifunze kuna kifo kesho. Tuwe na hofu ya Mungu. Sanaa sio kila kitu na sio kila jambo tunalifanyia sanaa tu. Hapana. Ukubwa wa fedha na mauti ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, tujifunze kuzikana, tujifunze kuheshimiana, na hivyo ndo tutaifanya industry hii inuke iwe juu. Na hata wananchi na mashabiki zetu wanaotuzunguka watatupenda kwa kuonyesha mshikamano na upendo wa dhati kwetu. Kama hatuna upendo wa dhati, unategemea mashabiki watakupenda? Hawezi kukupenda. Kwa hiyo mimi nishukuru familia ya Zoro, imeonyesha ni jinsi gani inaishi vizuri na majirani. Na ndio maana leo hapa hakuna wasanii peke yake, kuna majirani, kuna wananchi mbalimbali, lakini kuna wadau wametuma salamu za pole kwa familia. Naomba hili liwafikie wasanii ambao wengine wametuma wawakilishi wao. Tunajua kazi ni nyingi, watu wanapambana na maisha, lakini kwa namna moja ama nyingine tuwe tunajipa muda wa kuzika. Mimi baada ya kusema hayo niwashukuru sana na niwashukuru wasanii wa nyanja mbalimbali. Nimeona watu wa mapambio, nimeona wapambaji, nimeona ma MC, nimeona decoration, sijui ndio hiyo wapambaji. Mimi nimesoma Urusi kidogo. Nimeona wakina Mwijaku, wasanii wengine siwajui wajui vizuri, mimi nimeishi nje ya nchi. Sasa kikubwa zaidi ni kuzikana. Naomba tupendane, tusihesabiane makosa, hakuna mkamilifu. Tunaelekea kwenye Pasaka na tunaelekea katika mfungo. Hakuna duniani mkamilifu. Hakuna mkamilifu, tusameane, twende. Na sanaa ina mambo mengi, ina miujiza mingi. Huu ndio muda wa ibada nao, kuzika nayo ni ibada.
Leo mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye kumzika Maunda Zoro, pengine labda
Wengine wamekuja kwa ajili ya kamera zenu hivi, wengine sio wazikaji, wamekuja kwa ajili ya kamera tu.
muunganiko ambao umekosekana huko nyuma ulisababishwa na nini pengine?
Muunganiko ambao ulikosekana ni kukosa tu ile hamasa ile. Unajua kuna wengine lazima wasukumwe ndio waende. Kwa hiyo mimi nataka tuseme tu ni washukuru wasanii na nawaambia nime appreciate. Thank you very much what wamefanya kitu kizuri, wameweza kumzika mwenzao kwa heshima kubwa na heshima zote, na hii isiwe kwa Maunda, hii iwe kwa wasanii wote. Tusibague. Kama wabongo movie kafa, twendeni tukamstiri mwenzetu. Kama wasingeli kafa, twendeni. Kama wataarabu kafa, twendeni. Kama kuna MC kafa, twendeni. Tusibague. Maana tuna tabia ya kuulizana, wamekuja tayari waandishi, nije nianze kutoka? Twendeni tukastiriane. Hujui kesho wewe atakayekuja kustiri nani. Msinichoshe sana, na mimi naenda kufuturu sasa. Nimealikwa sehemu nikapige mpunga.
Kwa kumalizia, hamasa hii labda unafikiri imetokanaje baada ya nguvu ya shirikisho kuweza kuwakusanya wasanii wote kwa pamoja, ndio hamasa hii imeweza kuzalishana, ama hamasa hii imetokana na kitu gani hasa?
Hamasa hii imetokana kwanza na marehemu mwenyewe alivyokuwa anaishi na watu. Ndio hamasa hii. Kama alikuwa anaishi na watu vizuri, Maunda alikuwa mtu wa watu. Wewe ushasikia Maunda kagombana na mtu? Mimi nimeanza kumjua Maunda miaka 25 nyuma. Miaka 25 ushasikia na skendo yoyote ya kipumbavu? Na Maunda ni mfano bora kwa wanamuziki wa kike Tanzania. Anatakiwa tumuenzi kwa yale mazuri aliyoyafanya. Aliimba muziki wake, alitulia. Watu wengi wamestaajabu leo kuona hata nyumbani kwa Maunda. Wameona kumbe alikuwa na nyumba yake nzuri, anaishi pazuri. Sawa mbali lakini kwako. Kwa hiyo wakati tunafanya hii sanaa tutambue kuna kesho, na kesho yake ni nzuri kama utakuwa na kwako.
Sio mnaenda kupanga majumba dola 5,000 huko kwetu, baadaye ukifa tunaanza kupata tabu tena. Kata kona mbele kidogo, luka tuta, ndio kwako huko. Hapa tumeelekezwa, tumefika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Maunda ni mfano wa kuigwa. Ni binti ambaye alipata watoto wake watatu, alikuwa na nyumbani kwake, alikuwa na mme wake, akaweka star. Waislamu wanaitwa star, eh? Akaweka stara ile ya kike. Anaimba muziki wake lakini ana stara ya kike. Ndio jambo jema hilo. Kwa hiyo tujifunze kwa Maunda. Asanteni jamani. Nanchosha tu.
Mafundi tunawasubiri nyie bado.
Mafundi. Weka mashada alafu wenyewe utamalizia.
No problem. Naomba mwendeni baba, eh? Mwendeni baba basi mwana. Mwendeni baba. Naikumbuka, don't worry.
Kanda alama ya msalaba ni alama ya ukombozi, ni alama ya ushindi. Helen, Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Basi kwenye majina tuanze sasa kuita.
Tunamwomba baba mzazi, mzee Zahiri Zorro.
Sasa anayeweka utaratibu
Mchungaji
Anataja.
Shada mchungaji. Anayefuata baba mzazi.
Naweka huku
Hata hapo weka. Shada lile la hati, shada la hati la mume wake, shada la hati la mume wake. Tunaomba watoto wapewe yale mashada yenye maneno mama. Watoto wake watatu. Watoto wake watatu. Bado yule mmoja.
Mpishe mtoto.
Bado yule mmoja. Angelo yuko wapi?
Mzee hapo mzee mkamkanyaga. Mzee angekaa kidogo.
Mzee Angelo.